Chama lako liko nafasi ya ngapi na unataraji kuliona likimaliza nafasi ya ngapi kwenye michezo 15 ya mwanzo, lakini pia kwenye michezo 30 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu 2024 2025? Mwamuzi wa mchezo ndiye ambaye ananguruma hivi sasa. Niandikie maoni yako kupitia 0739103300. Twende kwenye taarifa nyingine ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao ulichezwa usiku wa jana ukiwakutanisha mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mabingwa tetezi wa kombe la Azam CRDB Bank Federation Cup, si wengine ni wananchi Young Africans ambao wao walishuka dimbani kualika KMC FC dakika 90 wakiambulia ushindi wa goli 1-0. Baadhi ya mashabiki pia wameonyeshwa kuto kufurahishwa na kile ambacho wananchi wamekuwa kikipitia kwenye michezo hii miwili. Michezo yote mitatu waliocheza msimu huu, ni kukumbushe, mchezo wa kwanza dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi walipata ushindi wa magoli 2-0. Mchezo dhidi ya Ken Gold walipata ushindi wa goli 1-0, na mchezo wa jana dhidi ya KMC pia wamepata ushindi wa goli 1-0. Musa Mtewele, kama unanisikia kwa uzuri, tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki ambacho tunakiona kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya wananchi Young Africans wakionyesha kuto kufurahishwa na ushindi mwembamba wa klabu yao.
Na nakuelewa na naelewa kile ambacho mashabiki wa Yanga wanakuwa wanakipitia, namna ambavyo wanazungumza kuhusu swala lao la timu yao ya Yanga kutopata matokeo ama kutopata magoli mengi kama ambavyo walizoea. Lakini yote kwa yote lazima pia waamini kwamba timu yao ilikuwa imeshatengeneza standard ambayo inawafanya watu waone kuna uajabu ikitokea timu yao haijapata ushindi wa magoli mengi kama ambavyo walizoea. Lakini yote kwa yote lazima pia tutoe credits kwa wapinzani ambao wanacheza dhidi ya Yanga. Maana yake ni kwamba wanakuwa na plani nzuri ama wanakuwa na mchakato mzuri wa kiuzuiaji, na ndio maana ukiangalia kwa mfano kama kuna mchezo wa jana dhidi ya KMC, nadhani pale lazima tumpongeze Maulin pamoja na John Matambala kwa namna ambavyo walikuwa na plani nzuri ya kiuchezaji. Waliamua kutumia mid block na kuna moments wakatumia low block. Maana yake ni kwamba walikuwa wanaanza kukaba kuanzia eneo la katikati, hiyo ndio kwenye mid block, lakini pia wanaanza kukaba kuanzia eneo la uzuiaji, kwa maana kule chini kabisa kwenye mstari wao wa kiulinzi. Sasa hiyo inakuwa ni mid block na low block. Ni ngumu sana kwenda kuifunga timu ambayo inatumia staili hiyo ya uzuiaji, lakini pia wakatupa sura nyingine, wakawa very aggressive pale ambapo wanaupoka mpira, kwa maana kwenye positive transition walikuwa imara sana siku ya jana. Ibrahim Elias Mao kwenye eneo la ushambuliaji aliwasumbua sana wachezaji wa Young Africa, walinzi wa Young Africa. Ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wa Young Africa kwenye idara ya ulinzi walipata kadi za njano, zote zilitokana na pressure ama ubora wa Ibrahim Mao kwa siku ya jana. Lakini yote kwa yote lazima tumpongeze Maulin pamoja na John Matambala kwa kile ambacho kimetokea. Walitupa sura nyingine ya namna ya kucheza dhidi ya Yanga. Na bahati mbaya pia watu wasisahau kwamba Yanga imetumia nishati nyingi sana msimu uliopita, imetumia nishati kubwa sana msimu huu kwenye michezo ya kimataifa. Kwa kuna namna ambavyo lazima waweze kuresolve ile energy, kuirejesha ile nguvu ambayo waliitumia kwenye michezo iliyopita. Nadhani ni jambo ambalo lina muda wake, na once wanashindwa kupata pia matokeo, of course nawaelewa mashabiki kwa sababu kwa nini wanang'ang'ania timu iweze kupata magoli mengi, kwa sababu tunajua kadri ambavyo unapata magoli mengi kuna moments ambazo mtalingana kwa alama na mtahitaji changamoto ya idadi ya magoli ndio iweze kuamua nani awe bingwa, na ndio maana wanapata pressure sana. Bahati mbaya pia wanaangalia upande wa pili, kwa maana Simba nini ambacho anakiachieve. Simba katika michezo miwili ya mwanzo alikuwa na magoli 7, lakini angalia alivyorejea kutoka kwenye michuano ya shirikisho dhidi ya Azam akashinda goli 2-0, dhidi ya Dodoma Jiji jana tumeona akashinda goli 1-0. Tafsiri yake ni kwamba once teams zinatoka kwenye michuano ya kimataifa, kuna namna ambavyo kuna energy wanakuwa wameitumia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo lazima inachukua muda kuja kuirejesha ile energy kwa ajili ya ku execute kile ambacho walimu wanakuwa wanakidhamiria. Kwa mimi nadhani lazima mashabiki waelewe hakuna timu yoyote ambayo kila game itakuwa inashinda goli nyingi. Kwa hiyo ni period ambayo wanaipitia Young Africa, na wao wawe tayari kwa ajili ya hiki kitu. Naamini Young Africa itarejea kwenye ubora wake na kuanza kufunga idadi ya magoli ambayo wao wanaitaka. It's time, ni jambo la muda tu, wanasema it's a matter of time. Kwa hiyo binafsi nadhani lazima wawe na subira na wakubali tu kwamba Timu pinzani na zenyewe zinakuwa zimejipanga, sio kwamba wamekuja kufanya utalii viwanjani.
Timu binafsi nazo zimejipanga, hazijaja kufanya utalii tu viwanjani. Mchambuzi huyo Musa Mtewele akitoa tathmini yake.